Hujambo, mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Haya ni mambo yako 100% evidence. Demu yako ametoka kutombwa saa hii hii. Hii wakati unamuona anaingia, bibi yako ama demu yako ametoka kudinywa. 100% evidence. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video utakuwa amongst the first people to be notified. Mazee, watch hii video hadi mwisho juu hii video inakuhusu sana we mwanaume. Mmeshinda mkiuliza nitajuaje demu yangu ametoka kudinywa. Sio alikuwa anadinywa. Hii ni kitu ya leo leo, ametoka kutombwa saa hii. Point number 1. Mwanamke hujamzoea na hayo maumivu ambayo umekutana nayo leo. Unamuingia hivi na ni uchungu tu, hata anakusukuma nyuma na kuma yake umemdara, she's not wet. She is not wet. Ama kama ako wet, ako wet kwa sababu ya orgasm ama sperms, but not sexual arousal fluid. Wanaume ambao wanatambua tofauti ya sexual arousal na orgasm na sperms watajua. Na hii itatendeka wakati unaanza kumuingia, unasikia analalamika na uchungu ile ambayo haujamzoea. Na si ati ako na infection, ni uchungu ambayo unaona kweli unamuingia, analalamika tena sana. Lakini the more unamdinya, the more anahisi uchungu, and the more unahisi ikuma si kawaida. Hii hata yale maumivu ambayo unaona analalamika si ati ni raha, hapana. Hii ni kuumia, anaumia. Huyo mwanadada ametoka kutombwa saa hiyo hiyo, na yule jamaa amemdinya ni wazimu, noma sana. La pili, matiti zake ziko loose. Mwanamke ambaye ametombwa, amefika kileleni, ameorgasm, ameejaculate, hata umudare vipi, hizo nipples hazitasimama. Lakini mwanamke ambaye ako na nyege, matiti zake hata kama zimeanguka, nipples huwa zinasimama. Lakini ametombwa, nyege imeisha, amemwaga, hizo nipples haziwezi simama. Matiti zinakaa tepetepe, zimejiwachilia tu. Jambo lingine, kuma yake ina feel. The feeling in kuma yake texture imechange na hajamwaga. Hujamuingia ukamdinya ukaona anamwaga vile umemzoea akimwaga, lakini kuma imechange texture. Kama mwanaume we ni mjanja, utajua mwanamke akiwa amemwaga kuma yake na taste vipi. Feeling ya kuma ina taste vipi kama amemwaga. Lakini sasa ndio umemuingia na una feel hiyo kuma yake texture imechange. Unajua mwanamke akimwaga kuma yake huwa ina taste iko warm ama extra warm, alafu ina taste ni kama imekuwa kubwa immediately tu saa zile amemwaga. Unaelewa? Alafu pia anaanza kufanya ni kama anahisi utamu zaidi. Sasa huyu wakati unamuingia hivi, unasikia inaingia bila hata kung'ang'ana, imeingia. Alafu kule ambapo zile unakutana nazo kule ni orgasm, unasikia kuma yake imechange saa hiyo hiyo. Kuna vile unaweza ingia mwanamke hivi, yule mwanamke mwenye wa kumwaga haraka ndio utafeel ile kuma iko na ile sexual arousal ya kwanza, eh? Alafu ukiingia unasikia ile arousal yake huwa inakuwa iko nini sticky sticky hivi inakupull, eh? Alafu ukimpump moja mbili tatu anauachilia, unasikia kuma ime change the texture. Lakini sasa hii unaingia immediately hivi, unaingia hivi, alafu unafanya ni kama unachokora kule ndani, unachokora, hiyo kuma imetoka kutombwa. Kuma ambayo umezoea iko tight inabana kuni yako, lakini leo unaingia ni kama unachokora mkebe, hiyo imetoka kutombwa, usidanganywe. Alafu imejaa sperms, imejaa nini orgasm, si ati imejaa arousal. Jambo lingine, does not get wet fast, hata kuwa wet haraka. Humudare humfanye nini? Sababu hisia haziko pale. Kuna yule ambaye ameng'oa hizo hisia kabisa. We kile kitu utakuwa unafanya, unalazimisha kuingiza ile kitu unakutana na yeo pale ni kumwaga kwake, ama mwanaume mwingine amemwaga ndani. Na ikiwa amedinywa na condom, ukimuingiza hivi kuni na uchomoe, unaanza kusikia harufu ya condom. Hakuna venye ataingiza kidole kule ndani achomoe. Ukimuingiza hivi, ukichomoa kuni, unaanza kusikia kuni yako inanuka condom na hujamdinya na condom. Hii harufu inatoka wapi? Hata apake mafuta gani hapo huko ndani condom, hawezi ingiza kidole huko ndani akatoa hiyo harufu ya condom, labda aingize dildo amwage marashi huko ndani. Number 5, atakuharakisha umwage. Ukimuingia hivi, baby mwaga, baby mwaga, baby mwaga, mwaga. Kwa nini anakuharakisha umwage? Mbona hizo siku zingine hajai kukuharakisha umwage? Ule dem mwenye unaingia hivi, una mazoea kwake, anaenjoy, hajai kukulazimisha mwaga, hajai kuharakisha umwage, lakini leo umemuingia hivi, after 2 minutes, after 1 minute ndio huyo baby mwaga, baby mwaga, baby mwaga. Huyo ametoka kutombwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu either number 1, she's not enjoying, number 2, kuna maumivu ambayo anahisi ukiendelea zaidi itapita kiwango. Jambo la sita, mwili wake unakuwa uko very soft. Mwanamke mwenye ametoka kutombwa na akamwaga, mwili wake unakuwa uko very very soft, yenye hata taka uzidi kumdinya. Mwili wake unakuwa uko very soft and sensitive. Mwanamke ambaye amemwaga, mwanamke ambaye amefika kileleni, ukigusa kinembe chake hataki. Unanipata? Sasa huyo unamgusa hivi mwili uko very soft, unamgusa kinembe hataki, hataki. Na sio mazoea. Unajua kuna wale wako naturally hawataki kuguswa kinembe na ni wachache sana. And I don't think kama kuna mwanamke mwenye hapendi kuguswa kinembe, hata kama wako ni wachache na ni kwa sababu ya aibu. Lakini ule ambaye umemzoea, unamgusa hivi kinembe anapiga nduru, huyu ametoka kutombwa. Jambo lingine ni ata insist na round moja. She will insist with one round. Unamuingia hivi, kama we ni ule msee wa dakika 2, huna lako. Utamuingia hivi sababu umezoea tamaa, nyege, pressure, anxiety, nyege zimekupeleka mbio, unamuingia hivi, umeshamwaga. Na hivyo ndio umemaliza, na hatataka uingie pale tena. Si ati ni wewe umekataa, ni yeye hataki. Kwa sababu gani? Anajua ukiingia pale round 2 kitaumana, hataweza vumilia, na hapo ndio utamtambua. 8, bitter nipples. Hataki umnyonye nipples. Umemzoea, una mazoea ya kumnyonya nipples, ana feel poa, lakini raundi hii unamgusa nipples anasikia uchungu. Mwanamke ambaye ametoka kudinywa hatataka umguse nipples. Kwa sababu gani? Ule jamaa mwingine amezinyonya kunyonya, hataki. 9, anapata challenge ya kukuangalia kwa macho. Anakuwa na ugumu sana ya kukuangalia kwa macho. Haezi kukuangalia hivi. Sababu gani? Sababu za aibu. Aibu. Ama anaweza shtukia kama amekuita jina ya mtu mwingine. Huyu ametoka kutombwa saa hiyo hiyo, ile raha ametoka kusikia huko ni tofauti na ile ambayo anahisi hapo saa hiyo. Jambo lingine ni fake moaning. Unaona kama kuma yake iko na kauchungu fulani, kama maumivu ambako ametoka kudinywa na jambazi. Kwa mfano ametoka kupigwa na kuni na mtu kama mimi ambaye hatubembelezi, imeingia nimegonga kugonga, nimegonga kugonga, nimegonga kugonga. Unaona ukidinya demu ya wenyewe na unajua tu huyu msee, huyu ni demu ya wenyewe. Unapiganga hiyo kitu juu unajua hauko sure kama itarudi. Hivyo sasa unatandika hiyo kitu kutandika, unaipiga kupiga. So wewe wakati unamuingia hivi anakuwa na aibu ya kukuangalia, sababu zile nduru zenye amepiga kule kwingine, zenye alikuwa ananipigia, anaogopa akikupigia utashangaa. Sasa ni za huku tu, za huku. Alafu unamuingia na ameanza immediately. Kwa sababu ya ile maumivu umemwingia. Ama saa zile unataka kumwingia hivi, unaona anashika kuma, anapanua zaidi uingie. Uingie kwa urahisi. Hey, number 10. Ananuka mdomo. Mwanamke ambaye amefika kileleni kwa utamu, ile raha, mdomo wake unuka. Labda akuje kama anakula tropicals, anakula sweets, lakini mwanamke akifika kileleni immediately huwa ananuka mdomo. Ukitaka kujua mwanamke wako amefika kileleni, ananuka mdomo. Anajua vizuri sana haezi akakuwa wet. Kitu ambacho anachokifanya cha kwanza kabla umuingie hivi, anapaka mate kwa mkono, anapaka kwa kuma yake mate, ndio avoid huo uchungu. Bro, demu yako ametoka kutombwa na ni mtu ambaye umemzoea. Ukitaka kumdinya anakuwa ako sexually aroused, anakuwa ako wet. Lakini hii unamuona, jambo la kwanza ambalo analokimbilia kufanya ni mpa huyu ametoka kutombwa. Number 12, labda aseme mwenyewe, labda yeye mwenyewe akuambie nimetoka kudinywa. Na ni nani huyu anaweza sema nimetoka kudinywa? Bro, kama ni wewe, mimi kama ni wewe, huyo demu yako umeona hizo vitu, mimi nitahakikisha nimekudinya ndio siku ingine usidinywe mahali. Nitakuwa nina make sure every day nikikutomba na kutomba ile serious. Na ni kwa nini demu yako aende adinywe kama unaweza mdinya ile serious? Ina maana kuwa hata we mwanaume uko na upungufu, uko na upungufu wa kudinya demu yako, ndio maana anaenda kutombwa kwingine. Usikubali demu yako kutombwa kwingine kama uko na uwezo wa kumdinya. Demu anaweza dinywa tu nje kwa sababu maybe ya pesa. Na sidhani kama dem anaweza dinywa sababu ya pesa and yet unamudinya ile yenye hata akienda kudinywa na msee mwingine anaona there is nothing they are doing. Labda anamfurahisha tu ndio apate ile pesa. Lakini ati anaenda kudinywa nje sababu ya orgasm, then bro, you have a very big problem. The problem is you, the problem is not her. Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini?